Zipo taasisi ambazo hazionekani moja kwa moja kwa wafanyabiashara, lakini nazo zimekuwa ni kikwazo kwa wafanyabiashara kutofanya biashara, na zimekuwa kwa namna moja ama nyingine zikikwamisha ufanyaji wa biashara. Taasisi hizo za kiudhibiti ambazo ni TBS, TFDA na Fair Competition Commission kwa maana ya FCC. Kwanza tunashauri kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na tulikwisha shauri taasisi hizi ziunganishwe kuwa taasisi moja, kwa sababu shughuli zao zinalandana na zinalenga kudhibiti, moja kudhibiti ubora wa bidhaa, nyingine kulinda mkinzano wa kibiashara, na nyingine kulinda mlaji kwa maana ya yule anayepata huduma kutoka kwa wafanyabiashara. Pili, taasisi hizi zibakie kuwasaidia wafanyabiashara na sio kuwa kikwazo kwa kuweka tozo nyingi ambazo tozo nyingine zimekuwa ni kubwa kuliko kodi zinazotozwa kwenye huduma husika. Ikumbukwe taasisi zipo kwa ajili ya kuwasaidia walipa kodi na kuwalinda walaji, na taasisi hizi jikite kushauri na kuelimisha jamii na wafanyabiashara na kuweza kuweka uelewa wa pamoja kwa wafanyabiashara na wananchi wa kawaida. Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunarudia tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuunga mkono sisi wafanyabiashara, nasi pia tunamuunga mkono kwa juhudi zake na mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya kwa maslahi ya umma na kwa maslahi ya taifa letu. Kwani sisi wafanyabiashara tunaamini anguko la biashara nchini litakuwa ni anguko la taifa kiuchumi. Kwa hivyo tunaomba tena mamlaka zote, wateule wa Mheshimiwa Rais, wataalamu wote wamsaidie Mheshimiwa Rais na kulisaidia taifa kwa ujumla. Hali iliyopo sasa, wafanyabiashara wamekuwa na wakati mgumu wa kufanya biashara kwa sababu zipo mamlaka nyingi ambazo zinawazunguka zimekuwa haziwasaidii, badala yake zimekuwa zikiwakandamiza. Hivyo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara ambao tunawasimamia wafanyabiashara, lakini pia ni daraja baina ya serikali, taasisi na wafanyabiashara wetu, tunaiomba serikali kwa kauli ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa na hali ilivyo kwa sasa, kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya kutaka waongeze bidii kwenye ukusanyaji wa mapato isitumike kama fimbo ya kuwachapia wafanyabiashara, na badala yake wajikite kwenye kukuza na kuongeza wigo wa ukusanyaji mapato kwa maana ya kuongeza idadi ya walipa kodi. Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa ndio nchi ambayo ina idadi kubwa ya wananchi, lakini cha kushangaza ndio nchi ambayo ina idadi ndogo ya walipa kodi. Hili sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumekwisha lizungumzia na tunarudia kwamba JWT tupo tayari kutoa mapendekezo na mawazo ya kutoa vyanzo vipya vya mapato ambavyo tunaviona na tulikwisha shauri ili kuweza kuongeza wigo wa walipa kodi kutoka kiwango cha walipa kodi ambacho kipo sasa kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Mamlaka ya Mapato kwamba walipa kodi wapo takriban milioni 2,700,000 na wakati wa Tanzania tupo zaidi ya milioni 55. Hili ni jambo ambalo sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine tunatamani kuona wafanyabiashara ni wengi ili viwango vya kodi vishuke, kila mmoja aweze kuchangia pato la taifa kwa namna moja ama nyingine, kuliko ilivyo sasa ambavyo wanaochangia kwenye pato la taifa ni wachache na wafaidika ni wengi.